Baada ya safari ya mkoani Kigoma na kukamilisha kile mlichokifuata, sasa mmewasili mkoani Tabora. Tuambie kwanza safari ilivyokuwa kutokea Kigoma kuja Tabora na namna ambavyo mmejipanga kama Simba Sports.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tabora. Yes, safari ilikuwa ndefu kutoka Kigoma hadi Tabora, lakini muhimu ni kwamba tumefika salama na tumefika wachezaji wetu wote wakiwa katika hali nzuri ya utimamu wa mwili. Asubuhi ya leo kabla ya kuanza safari kutoka Kigoma tulifanya mazoezi pale Kigoma kwa ajili ya recovery. Baada ya hapo tukaingia kwenye basi na kuanza safari ya kuja Tabora. Tumefika Tabora usiku huu, wachezaji wanakwenda kupumzika, na kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama itakuwa ni siku ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuelekea siku ya Jumanne ambayo itakuwa siku ya mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Niwaambie tu wana Tabora ya kwamba Simba yao imefika. Niwaambie wana Tabora kwamba Simba yao imewasili. Niwaambie wana Tabora kwamba Simba yao iko katika mji wa Tabora, mji ambao una historia pana, una historia kubwa na una historia tukufu na Simba Sports Club. Huwezi kuitenganisha Tabora na Simba Sports Club. Kwa hiyo tuko hapa Tabora kwa ajili ya kuja kuwapa raha mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba hapa Tabora wajivunie timu yao iko hapa Tabora na waiunge mkono timu yao Simba Sports Club. Mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya Tabora United, tunafahamu hilo. Wa Tabora United ama Kitayosce tunawafahamu kwa jina hilo kabla hawajabatizwa. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Kitayosce imeundwa na wachezaji mahiri, ina kocha mzuri, lakini vile vile ina utawala mzuri. Tafsiri yake ni kwamba mechi ya tarehe 6 dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini Simba Sports Club tunataka kuchukua alama tatu katika mchezo huo dhidi ya Tabora. Ni mechi ngumu sana, lakini kwa malengo ambayo tunayo, morali ambayo tunayo na commitment ambayo tunayo, tunaamini kabisa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua alama tatu. Kama tumeua sokwe, nyuki ni nani wa kutusumbua? Simba Sports Club. Na kampeni yetu iko very clear, ni kushinda michezo minne yote ya kanda ya Ziwa. Tumeshaanza na Mashujaa FC, tumemfanya vibaya, tumechukua alama tatu. Sasa ni muda wa Tabora, na wenyewe mwendo ni ule ule, wembe ni ule ule, ni kipigo kuchukua alama tatu. Lakini lazima tuwe wa kweli ni kwamba mechi ni ngumu. Ni lazima wana Simba, wana Tabora na mashabiki wote wa Simba tusimame kwa pamoja, twende tukaandikisha alama tatu.
Zaidi ya kilomita 425 hivi kwa barabara kutokea Kigoma mpaka mkoani Tabora. Jana ulizungumza mwenyewe kwamba kuna kipande kirefu kidogo cha rough road ambacho kimsingi lazima kuna namna hali ya wachezaji kwa usafiri, kwa sababu ni parefu, kuna namna italeta mchoko. Mwalimu Benchikha, labda pengine mkiwa barabarani na hali ile ambayo mlikuwa mnapitia, kuna namna yoyote alikuwa anaeleza?
No, alikuwa ana enjoy tu. Unajua mazingira mengi ambayo anakutana nayo hapo barabarani ni tofauti kabisa na mazingira ambayo amekulia yeye au amekaa yeye. Sasa alipokuwa anaona vile barabarani na nini, ni kama adventure fulani hivi, ni kama utalii fulani hivi, akawa ana enjoy, anachukua simu yake anapiga. Kwa hiyo ilikuwa ni full of fun, ame enjoy kweli kweli.
Manake safari hii haina madhara yoyote kwa wachezaji.
Haina madhara kwa sababu tulishaifahamu na kabla ya kuondoka tukafanya mazoezi kidogo. Kwa hiyo tulifahamu kabisa ya kwamba tunakuwa na safari. Unajua kitu chochote madhara yake huwa yanaanzia kwenye akili. Saikolojia ikishakuwa mbovu, ikishaathirika, ikishakuwa damaged, basi hata mwili wenyewe unakuja kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa kiakili kwamba tutasafiri kilomita nyingi kutoka Kigoma kwenda mpaka Tabora. Kwa hiyo haijakuwa na shida yoyote wala usumbufu wote. Mashujaa wetu Simba Sports Club Wamewasili hapa salama, na hata kama mechi ingekuwa ni usiku wa leo bado wangeweza kucheza kwa ubora na utimamu wa hali ya juu.
Muda huu mmefika.
Yaani tungeshukia Ali Hassan Mwinyi hapo, sisi tulikuwa tuko tayari kwenda kuubonda.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo huu, umesema kama mliweza Sokwe, mtashindwa vipi na Nyuki? Nafahamu, lakini Nyuki namna ambavyo wakiamua kuweka umoja
Hata Sokwe akiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, na hata Nyuki wakiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, lakini ni hatari dhidi ya nani? Ndio swali la msingi sana hapo. Sasa tumeua Sokwe, tumemuua vibaya vibaya, hatuwezi kushindwa kwenda kumwangamiza tena nyuki mwenyewe anatengeneza kakitu katamu, kwa hiyo hata yeye mwenyewe nyuki tu, yani sio umeelewa
Kuja.
Yani unamchovya kwenye asali yake, kwa hiyo hatusumbui.
Ratiba yenu kwa namna ilivyo, manake baada ya hapa mnakwenda tena mkoani Mwanza. Kuna mechi mbili ambazo tayari rasmi imetangaza kwamba mechi yenu itachezwa Mwanza dhidi ya Azam. Kwa namna ilivyo back to back, hapana shaka ndio maana imepelekea mkaona jana baada ya mechi timu ifanye mazoezi na asubuhi ya leo ifanye mazoezi kabla ya kuondoka.
Ya, ratiba iko tight, yani ni mechi safari, mechi safari, mechi safari, mechi safari. Na ndio maana baada ya kupiga hesabu za kiutawala tukasema mechi yetu na Azam ni bora tukaichezee CCM Kirumba pale Mwanza. Tukimaliza hapa tarehe 6 inshallah, tarehe 7 tunaondoka, tarehe 8 recovery, tarehe 9 mechi. Sasa at least kutoka Tabora kwenda Mwanza ni pafupi kidogo kuliko kutoka hapa uitafute Dodoma ukachukue ndege uende mpaka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam ukacheze mechi urudi tena Mwanza, ingekuwa ni mateso bila chuki. Kwa hiyo tukapiga hesabu hapo tukasema no, hii mechi yetu na Azam wacha tujirahisishie kazi sisi wenyewe. Ndio maana tukaiweka Mwanza, na tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Wakazi wa Mwanza wameipokea mechi, na mimi niwaambie tu ya kwamba mnyama ataingia Mwanza tarehe 7, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Kuanzia tarehe 7 hiyo itakuwa ni mchaka mchaka wa kupita hapa na kule kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba. Tunachokitaka tarehe 9 katika dimba la CCM Kirumba, twende tukaujaze uwanja wa CCM Kirumba. Yaani wana Mwanza, wana Washinyanga, watu wa Geita, watu wa Musoma, watu wa Simiyu, watu wote tukutane CCM Kirumba tarehe 9 ya mwezi huu wa pili, baada ya kufanya sherehe kubwa hapa Ali Hassan Mwinyi.
Maki unaadhirisha kwamba kispika kitatua Mwanza.
Ya, lazima tufanye, ni mechi yetu na ni mechi kubwa, ni Mzizima Dabi. Sasa lazima tuipe heshima yake, na heshima yake ni hamasa, ni kufanya huu mchezo uwe mkubwa na uwe na thamani. Na ili mchezo uwe na thamani, lazima mpige kelele za kutosha, lazima ufanye hamasa za kutosha. Na mashine ya kuongea, niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha wana Mwanza, kuwaita wana Mwanza, twende CCM Kirumba tukamfanye vibaya Azam FC.
Msemaji, tumeona msemaji wa Tabora United naye Christina Mwagala amezunguka, amefanya media tour katika hizi wiki ambazo ligi ilikuwa imesimama, na amesema kwamba kila atakayekanyaga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi lazima aache alama tatu. Una ujumbe gani kwa Christina Mwagala?
Nampongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kupromote mechi hii, na ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Afisa habari yoyote, hata kama unasemea katimu kadogo kenye mashabiki 4 ama 5, lakini usiache kufanya hamasa hao wanne, kwa sababu ukifanya masala katika hao wanne atakuja mmoja.
Yaani waite hawa wanne
Moja au wawili.
Sasa hao wanne nenda kawafanyie hamasa, nenda kawaite waje uwanjani. Kwa hiyo Christina, she is doing a very good job kufanya hamasa ya kuwahamasisha mashabiki Sina hakika kama hiyo timu ina, I'm not sure kama hiyo timu ina mashabiki, lakini wale wale wachache waliopo amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha, na mimi semaji la Kafu niko hapa kwa ajili ya kumpa support, kumsaidia kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuwaita mashabiki wengi kuja uwanjani siku ya mchezo wetu dhidi ya Tabora United.
Lakini kutoka kwa mashabiki hawezi kukosa hata mashoga na majirani.
Lazima vizabi zabina wanaitwa vizabi zabina, lazima watakuwepo na wao tunawaalika Ali Hassan Mwinyi waje waione timu bora ya Simba Sports Club, timu ambayo inacheza mchezo wake bila kudhulumu mtu, timu ambayo inamfunga mtu vizuri kihalali na anayefungwa anasuzika ya kwamba nimezidiwa uwezo.
Semaji, watu wamemuona mchezaji wao ule Somba Onana, lakini jana hakuwa sehemu ya mchezo. Pengine ni chaguo tu la mwalimu ama kuna taarifa zozote?
Willy Somba Onana alipata majeruhi akiwa mazoezini, na hivyo wakati timu imeresume baada ya breki, yeye akawa anafanya mazoezi yake binafsi. Sasa bado hajakuwa ile nganganga skanganga kuweza kuaminiwa na kupewa mechi ya kiushindani. Sijajua kwa siku ya leo na kesho recovery yake itakuwaje ili mwalimu aweze kushawishika kumpa nafasi.
Jana baada ya mchezo naona kosa moja on target moja ambayo alikosa Freddy Michael, watu kama wakapita nayo ile, wakaona kama yaliomo yamo kweli, wakaanza kuleta mijadala. Uliona ile?
Freddy Michael Funga Funga yule ni bonge moja la striker, lazima watu watambue. Kwanza achilia mbali kukosa lile goli, lakini tazama namna ambavyo alichukua ile mali alafu akatan akapiga. Sasa kwenye kupiga ndio makadirio hayakuwa mazuri. Striker wa hovyo hovyo baada ya kuchukua ile mali angejigonga gonga pengine na nini, alafu watu wakachukua ile mali. Lakini Freddy Michael Funga Funga aliokota ile mali akatan, makadirio yake kwenye kupiga shuti ndio alikuwa makubwa zaidi. Mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba Freddy Michael ni moja kati ya washambuliaji bora sana kuwa nao ndani ya Simba Sports Club. Ni mechi mbili tu, wala huwezi kumhukumu mshambuliaji kwa mechi mbili. Na ni mechi mbili kwenye mazingira mapya, kwenye timu mpya, kwenye kila kitu kipya katika maisha yake ya mpira wa miguu. Tuendelee kumpa nafasi. Kwa namna ambavyo anacheza, unaona kabisa huyu ni bonge moja la mshambuliaji pale ambapo mazingira yakisha kuwa rafiki kwa upande wake. Kwa hiyo wana Simba wawe utulivu. Muhimu timu inaendelea kupata ushindi huku yeye akiendelea kujiimarisha zaidi. Tukishaanza kuhesabu magoli yake, kalkuleta zitaishiwa betri, nawahakikishia.
Umesema?
Tukianza kuhesabu magoli ya Freddy Michael Funga Funga, kalkuleta zitaishiwa betri, maana atakuwa ni magoli mengi. Mtazame kwanza namna ambavyo ana chase the ball, namna ambavyo anafuata mpira. Mtazame namna ambavyo huwa anageuka na kuachilia mapande na kutafuta nafasi. Ni mchezaji wa kaliba ya hali ya juu sana, na tukimuondolea pressure tukasema ya kwamba tumwache atulie, ajitafute, akae sawa sawa, tutakula matunda sana wana Simba. Muhimu ni kwamba timu inashinda, yeye akiendelea kujiimarisha taratibu. Na sio yeye tu, yuko magoli mengi Pa Omar Jobe, naye anaendelea kujiweka sawa sawa. Muda wake ukishafika, watu watachoka kuhesabu magoli yake, maana atakuwa ni mengi yasiyo na idadi. Ukimtazama Pa Omar Jobe ni mtu ambaye amekamilika, anakimbia kwa maana ana spidi, akiweka mali mguuni hapa hakuna wakuja kumpokonya, labda refari amue kupiga faulo ama aende moja kwa moja kwenda kufunga. Sasa ukimtazama yule mchezaji unaona kabisa huyu akishapata enough time. Alafu kumbuka Pa Omar Jobe ametoka Ulaya, kwa hiyo Ulaya hakuna kiwanja kama cha Lake Tanganyika. Kwa hiyo anavyozidi kuzoea Pa Omar Jobe akaweza kucheza katika mazingira haya ambayo tupo, basi huyu atakuwa ni mtu hatari sana.
Kwa it's a matter of time, wana Simba, tusiwape pressure nyota wetu, tuwaache wazoee taratibu, huku wale wengine ambao walikuwa gepo wakiendelea kuisaidia timu kupata ushindi.
Nataka kutuambia yule kinara pale juu mwenye magoli yake 10 akichelewa chelewa hivi anaweza kujikuta yuko nyuma sana.
Kwa sasa Simba Sports Club hasa msimu huu focus yetu namba moja ni ubingwa wa timu na sio individual performance ama individual awards. Tunachokiangalia sana, haya matuzo ya mtu mmoja mmoja tumeshabeba sana, yani tumebeba mno. Sasa hivi tunachokiangalia timu inapata kitu gani ambacho wanasimba wana miss ni timu kupata ubingwa, sio kutoa mfungaji bora. Tumeshatoa sana tangu ligi ya Tanzania imeanzishwa, Simba tunatoaga tu wafungaji bora miaka yote. Sasa hakuna sababu ya kuendelea tukimpata alhamdulillah, lakini malengo yawe ni kutafuta ushindi, ubingwa wa timu, ushindi wa timu.
Umeona asubuhi umeposti kwamba tuliopo nusu finali ya AFCON ni Simba pekee yetu.
Ya, kijana wetu Henock Inonga Baka Varane anatuwakilisha vizuri, anafanya kazi nzuri na ubora ule ambao anao Inonga ameupata Simba Sports Club. Yes, anafundishwa, anaelekezwa, anapewa mawazo, amekuwa bora. Kabla hapo Inonga alikuwa hapatagi nafasi kwenye national team ya DR Congo. Baada ya kuja Simba Sports Club akafundishwa vizuri, akalelewa vizuri, akatunzwa vizuri, akageuka kuwa lulu na Kongo wakamuona wakampa nafasi. Na kama nakumbuka mwanzoni alikuwa anaitwa lakini anakwenda kusugua benchi. Lakini baada ya kuongeza ubora wake ambao ameupata Simba Sports Club, hivi sasa ni kitasa panga pangua pale. Sébastien Desabre akimkosa Inonga analia vibaya mno, anajiuliza huyu mtu yuko wapi? Inonga aliumia kwenye mechi ya Morocco. Unakumbuka ile aliumia Sébastien Desabre, yani yeye ni kama ndo alichanika namna ambavyo alikuwa anapata maumivu makali kwamba na kwenda kumkosa Inonga Baka. Sasa Inonga Baka anaiwakilisha Simba vizuri kwa sababu kila akichukua mali, kila akifanya jambo zuri, Simba Sports Club inatajwa hapo. Na nusu fainali ya AFCON sio ya kila mtu, nusu fainali ya AFCON ni ya Simba Sports. Kwa sisi Simba tunajihesabia tuko nusu fainali ya AFCON. We are very proud na tutaendelea kumuunga mkono kijana wetu Henock Inonga Baka aendelee kufanya vizuri zaidi kwenye AFCON.